Tunatakiwa tufanye kazi, mechi inayofuata tunatakiwa tufanye kazi mpaka tumalize, ndio tunajua sababu nani position yetu, lakini naamini tutavuka.
Hizi fujo ambazo nafikiri zinatokea, labda nyie kama Simba mmeonaje mchezo wa marudiano kwa timu ambazo mtaenda kule?
Mechi tu unajua hii nani ni Confederation hii, na kama umeona mimi nakwambia nimeona kitu kimoja, au sio? Hawa watu wameanza kulalamika sana pale, maboboys wale wameshaanza kuchukua mpira, lakini na wao wamefanya hivyo, na kama pressure ipo juu mnaweza kufanya hivyo kidogo, kwa sababu mnaponza, lakini muhimu sisi ni point 3 hapa. Unajua Arabu wako hivi sometimes kwa sababu wanataka wamtishe kidogo referee. Hata sisi sometimes na sisi tunatakiwa tujifunze hapa, tukienda nje haturuhusu tu kila kitu kiendelee, au kama referee amefanya kosa hata ndogo tu, kama goli wamefunga. Mimi kwangu nimekuwa nimeangalia pale juu imekuwa offside, lakini wameenda kupiga nani kelele kwa sababu wanataka kumhofia tu.
Wito wako sasa kwa wanasimba ambapo umekuwa ndio kipenzi chao.
Nimesema
Wito wako sasa kwa wanasimba baada ya
tuendelee tu kuipa support timu yetu. Naamini tuna malengo makubwa kama timu, kama wachezaji na mashabiki. Kwa hiyo tukiwa pamoja tutapata hicho tunatafuta. Asante.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!